Siwe kanisa. Mimi nina shuhuda tatu Mungu amenitendea.
Una mume hauna?
Nina mume
Yuko wapi sasa?
yuko pale.
Asimame. Au tukufate huko huko Bwana Alex. Jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe Bwana, jinsi wewe ulivyo. Aha.
Mimi nilikuja mahali hapa, siku ambayo nilikuja nilimkuta kuna kaka mmoja kutoka Mwanza.
Kutoka Mwanza.
Akawa anatoa ushuhuda kuhusu maisha yake ya Mwanza. Sasa maisha yalikuwa yanafanana na maisha yetu.
Ah, okay. Sawa.
Sisi Mungu alitubariki, tulikuwa na nyumba kubwa, tulikuwa na usafiri wetu, bajaji mbili na nyumba nyingine tulikuwa tunajenga. Maisha mazuri tu, maisha safi. Na mtoto wangu wa kwanza alikuwa anasoma boarding, tunamsomesha tu vizuri. Lakini shetani aliingia kati akapiga uchumi wote. Tukauza nyumba zote Ulongoni, kibao cha shule pale.
Wapi hapo? Gongo la Mboto.
Ndio tulikuwa tunaishi. Kila kitu kimoja kimoja kikateketea. Mtoto alipofika form 4 akakimbia shule, hakufanya hata mtihani, akawa hayupo pamoja na sisi. Nyumba tukaanza kuuza moja baada ya nyingine. Magari alilipaki kwa sababu ya kukosa pesa ambayo ya kutengeneza ilikuwa bovu, lakini aliuza kitu kimoja, sio kuliuza gari zima, anatoa kitu kimoja anauza. Kwa maisha yakawa ni magumu, maisha ni magumu sana. Ambapo tukaiuza hiyo nyumba tulikuwa tunaishi nayo tukaiuza. Tukauza, yani mteja anayekuja ndio huyo huyo, wengine wanakuja mnawatajia pesa kubwa hawaji, lakini anarudi yule yule. Tuliuza kwa milioni 15.
Nyumba.
Nyumba tukauza milioni kama 15, tulikuwa tuna madeni, tukalipa madeni
Ambayo hiyo nyumba kwa kawaida ilikuwa na thamani ya shilingi ngapi?
kama 45.
Ila ukauza 15.
Tukauza milioni 15. Tukalipa
Sema na kulaani shida.
na kulaani shida.
Sema na kulaani umaskini. Aha.
Kwa hiyo tukawa tumehamia huku, tukapata kiwanja huku, tukajenga kijumba tu kidogo dogo. Sasa mimi sijazoea kukaa kwenye nyumba ya kunibana ndogo ndogo, ndo nikapata na matatizo ya pressure, pressure, pressure. Pressure hiyo mara ya mwisho nikaenda kwa daktari akasema hii pressure sasa inakupelekea kupata vidonda vya tumbo na kisukari.
Kwa muda gani hiyo pressure sasa ikaanza? Yaani ukakaa nayo kwa muda gani?
Nimekaa nayo kama miaka 2 hivi.
Inakusumbua kwa sababu ya stress za maisha.
Ndiyo, yani haishuki, hata kuambia kunywa hiki haishuki.
Aha. Aha.
Lakini kaja mahali hapa. Tukawa tena sikuliombea, yani nilichukulia kama kawaida tu kwamba ni maisha hayo basi naishi nayo. Lakini kwenye maombi yale ya kufunga yale ya siku 21 yale, nikashangaa mbona pressure sasa hivi sina, sisikii. Nikaenda kupima, nikaambiwa pressure yako iko kawaida.
Makofi kwa Yesu. Na wewe unayesumbuliwa na pressure ipone kwa jina la Yesu. Aha.
Na pia nilikuwa na umwa mgongo kwa sababu nilivyojifungua watoto nilifanya kazi peke yangu, sikuwa na mtu yoyote nyumbani. Nilifanya kazi nikiwa na wiki moja. Kwa hiyo nilikuwa nasumbuka mgongo, kiuno, yani nimezofika. Lakini vyote vimekwisha, vyote.
Vimeisha.
Ndio.
Mgongo, pressure vimekauka.
Vimekauka. Pia nashukuru kwa ajili ya mume wangu. Nilipotoka hapa siku niliposikia ushuhuda nikaenda kumshuhudia. Alikuwa hapendi kuja, yani ameshahangaika kwa sababu kwa waganga tumeenda. Hamna, ndio pesa tumetoa ndio.
Mmeenda na pesa mmetoa. Aha.
Hamna chochote kilichofanyika. Basi nikamshuhudia kwa sababu huyo alikuwa anafanya kazi. Yaani anaweza akatoka nyumbani kama leo Jumapili, anarudi Jumanne, yani anakesha tu kwenye kazi na hamna kinachofanikiwa kwa sababu mimi sijazoea kuachia hela mezani, yani kwa kipindi kigumu. Aende ndo akutumie. Kwa hiyo inaweza kafika mpaka saa 7 hamna pesa yoyote, maisha ni magumu. Na akikutumia na kutumia 3,000, labda hiyo muanzie.
Mnakuwa mna uhakika wa kula tuseme.
Ehe, hatuna uhakika wa kula kabisa.
Aha.
Lakini nilivyomshawishi akaja hapa siku ya kwanza, siku ya pili na yeye maombi 21 yale akawa amehudhuria vizuri. Nikashangaa Mungu anamtendea, anapata kibali, anakuja kuniambia, sasa hivi napata kibali. Naendesha kazi ile ile ya bajaji ile tena day worker tu. Lakini anarudi na pesa nyumbani, tunakula vizuri sasa hivi jamani, na mimi ubwabwa anakula kila siku. Mungu atusaidie.
Weka basi.
Hata yeye kapendeza, alikuwa kachoka. Mume wangu mimi sio mlevi, lakini alikuwa akirudi kama mlevi, amechoka, amepigika, nguo moja hiyo hiyo.
Sura imejikunja.
Lakini nashukuru Mungu sasa hivi anang'aa.
Sio namuona nang'aa. Endi sambamba. Makofi yatosha, ongeza tena makofi kwa Yesu.
Na asubuhi anaenda saa 12 tu 11 jioni anarudi nyumbani, lakini alikuwa arudi yani siku tatu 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 anapiga kazi.
Anapiga kazi.
Sasa hivi anaenda asubuhi anarudi jioni. Maisha tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Tumpe Yesu utukufu. Tumsikilize kidogo. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Isaac.
Isaac. Tumsikilize kidogo Isaac.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Usiondoke, neno bariki.
Mimi naitwa Isaac Gwaka au baba wawili jina maarufu.
Ndio.
Kama alivyokwisha kushuhudia mke wangu hapa, asilimia kubwa ni ambayo ameyazungumza yeye. Ila nina moja la kuongezea. Kwenye yale maombi ya siku 21 niliandika maombi yangu matatu.
Ndio.
Katika hayo matatu, moja wapo ilikuwa naomba pesa. Hitaji la pesa, hitaji la kazi na hitaji la afya.
Ndio.
Katika hayo moja limeshajibiwa tayari, hitaji la afya.
Hitaji la
Tokea baada ya kumaliza maombi yale ya siku 21 sijawaguza watoto wangu nyumbani pale.
Walikuwa wanaugua huko.
Mara kifua, mara malaria, mara wanatapika, mara nini. Baada ya kumaliza maombi ya siku 21 hakuna malaria, hakuna mafua, hakuna mtoto kukohoa.
Okay.
Kwa hiyo niwaaminishe pia wote ambao tuko nao mahali hapa kwamba hatupo kwa hasara.
Ndio.
Mungu wa mahali hapa anajibu maombi.
Haleluya. Na nikwambie kitu Bwana Isaac. Adam umemshuhudia Bwana. Si ndio hivyo?
Ndio.
Mimi nitakutamkia neno mbele ya madhabahu.
Amina.
Uchumi uliopotea utarudi.
Amina.
Sawa?
Amina.
Wakati unapata uchumi ulikuwa hauna Yesu, ila sasa hivi una Yesu, hautapotea tena.
Amina.
Unajua ni mbaya sana kwa ulishawahi kumiliki hela afu ukakosa hela. Si unajua? Unaweza ukataka ufe. Bwana asifiwe. Yaani ulishawahi kuzoea, yaani ndio maana mama akapata pressure. Akapata pressure, haya ni maisha gani haya? Inawezekana hata chai asubuhi walikuwa hawanywi wakati kipindi kile walikuwa wanakunywa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitakuombea, nitakubariki. La msingi uwe mwaminifu mbele za Bwana. Bwana ataonekana si muda mrefu. Bwana atarejesha.
Amina.
Amen. Simama hapo tusubiri. Kada.